So karibuni sana na ndugu watazamaji wa Mulap Farm, na leo nimetembelewa shambani na mmoja wa rafiki yangu wa kitambo sana, tuna miaka kama 17. Anakuja kujifunza na yeye namna ya kufuga. Yaitwa Boniface. Anaweza kusalimia watu.
Habari, mimi ni mmoja wapo ya mfugaji. Leo nimetembea katika shamba la Director Mulap.
Yes.
Nataka kujifunza na niko tayari kwa ajili ya kujifunza. Naomba tushirikiane tuweze kupata ufahamu au shule na elimu kwa ajili ya ufugaji.
Yes. Sawa sawa. Na hii video tunairekodi na pia tumeandaa shamba darasa, itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 5 2024. Tarehe 11 mwezi wa 5 2024 tutakuwa na darasa shambani kwetu. Kwa tunaalika wafugaji wote na wale ambao wanataka kuimprove au kuboresha mashamba yao, wanataka kupata elimu. Kuna vitu vingi tushare na wafugaji. Tuna masoko, tuna opportunity ambayo tunazo nyingi. Tuna ujuzi wetu ambao tunao kwa muda mrefu, tuwafundishe, tushare na nyie. Tutakuwa na nyama choma, tutakula nyama choma. Kama unatoka mikoani unataka maeneo ya kulala, tuambie, tutakuandalia sehemu kwa gharama ambazo tutakupa, utajua namna gani ya kulipia na kufika. Lakini shamba sisi lipo Kibaha, shamba Mulap Farm lipo Kibaha, mkoa wa Pwani, ndio shamba letu lilipo. So karibu sana Boni, na ataniuliza maswali sababu yeye ni mfugaji anataka kujifunza. Nadhani hii maongezi yataweza kuwasaidia kwa wale ambao hawajaanza na hawajui aina za mbegu na jinsi ya kuanza na namna gani ya kutengeneza hela katika biashara ya ufugaji wa nguruwe. So bila kusahau jamani, hiyo namba hapo chini tuliiweka, itumie kututumia message kwenye WhatsApp, utatumia fomu ya kujisajili. Kuna fomu ya kujisajili na malipo ni shilingi 50,000. Kumalizia fomu ya kujisajili utalipia 50,000 na maelekezo mengi yapo katika fomu ya kulipia. Tufuatilie katika mtandao wetu wa Instagram, andika Mulap Farm. Kwenye Instagram andika Mulap Farm au Mulap Pig Farm, utaona katika Instagram utaona tumetuma kule tangazo, kuna posta ipo na maelezo. Please endelea kutufuatilia na tuendelee. Karibu sana. So swali lako niambie, unataka kujifunza kuhusu kufuga na unataka kujua mbegu bora na namna ya kufuga.
Asante sana. Nguruwe. Ndio.
Sawa.
Kwanza ningetaka kuuliza Mr.
Ndio.
Director, mimi ni mfugaji lakini sijui chochote kuhusu mbegu zilizopo hapa Tanzania.
Ndio.
Nasikia sikia tu, lakini sasa nataka nije kwako, naomba uniainishie mbegu zilizopo bora ambazo mimi zitanisaidia katika ufugaji wangu. Na
Sawa sawa. So kuna mbegu ya inaitwa Duroc, kuna mbegu inaitwa Landrace, kuna mbegu inaitwa Large White, kuna mbegu inaitwa Campborough, sawa.
ndio, sawa.
Camborough yeye ni mbegu au ni nguruwe ambaye amechanganywa kati ya Large White na Landrace, wamekutana.
Andreas.
Kwa dume na jike limekutana.
Tano.
Aina hizi mbegu mbili zinakuja kutoa Camborough ambao jina la kitaalamu pia anajulikana kama FF1.
Kama one.
Sawa. Huyu anatumika kama mama katika mashamba ya kuzalisha nyama. Kwa hiyo kama wewe unasema unataka kuingia katika soko la nyama, kwa lazima uwe na jike ambaye anaitwa F1 au Camborough.
Sawa. Ndio.
Na pia majike ambayo yanatumika pia ni tunaambia nenda kwa spidi kama unaandika.
Sawa, haina neno, haina neno, haina neno.
So majike mengine ambayo yanatumika ni majike chotara. Majike chotara namaanisha katika hao ambao nimezungumza, Large White, Duroc, Pietrain, Large White na Landrace, hawa ni pure line. Sawa?
Hajachanganywa.
Hajachanganywa. Kwa pure line tunatumia kwenye mashamba ambayo yanazalisha mbegu.
Okay. Mbegu.
Na pure line wako ni expensive. Umeelewa eh? Pure line wanaenda kwa bei ya juu sana.
Sawa.
Sawa, mnyama mmoja na miezi mitatu katika pure line hizo ambazo nimekutajia ni milioni 1. Sawa. Unaona wafugaji wengi hawataweza kununua mnyama kama huyo.
Kama wewe sawa.
Kwa wafugaji ambao wenyewe wanatumia kama mashamba yao wamejikita katika uzalishaji kama sisi Mulap Farm.
Ndio.
Tunatumia hawa wanyama. Sawa. Lakini kwa mtu ambaye anatumia biashara ya mbegu au anataka kufanya biashara, sorry, anatumia biashara ya nyama, anataka kufuga nyama, ndio tunaingia kwako sasa.
Ya nyama sasa.
Wewe unabidi uchukue machotara. Majike machotara ndio majike ambao unahitaji wewe uwe nayo.
Kwa ajili ya biashara yangu
Kwa ajili ya biashara yako ya nyama.
Sawa.
Na machotara wanakuwa na ubora zaidi kwa sababu wanakuwa na vina saba au wanakuwa na chembe chembe za damu katika genetic makeup yao, katika DNA yao. Kwamba ana Duroc ndani yake, ana Large White ndani yake, ana Landrace ndani yake, au ana Pietrain ndani yake. Ndio maana anaita chotara. Chotara ni nyama ambaye Amechanganywa, yes.
Amechanganywa. Kama ni 50 kwa 50.
Yes.
Okay.
Au 75 25 au 55 25 25 25 au 50 kwa 25 kwa 25.
kwa 25.
Kwa hiyo ni ya nyama hao ndio wamechanganywa, ndio inaitwa hybrid au chotara.
Chotara.
Kwa hao ndio majike bora tunayotumia au ni mbegu ambayo tunazitumia kwenye kuzalisha nyama.
Kwa hiyo unaniambia kwa mimi mfugaji ambaye nataka kujifunza au nataka kuanza na lengo langu, of course mimi lengo langu nataka nijikite kwenye biashara ya nyama.
Sawa.
Naliona soko kubwa sana kwenye nyama.
Kwenye nyama.
Kwa hiyo unachoniambia ni kwamba kama ninataka biashara ya nyama, nije kwako unipatie mbegu chotara ambayo ni labda ni mchanganyiko sasa wa ile pure line ya labda ya Landrace plus chotara ya nani ya Large White. Mtoto anazaliwa pale ndo anakuwa mzuri kwa ajili ya biashara ya nyama.
Exactly.
Ndio maana yake.
Yes.
Nashukuru sana. Nimekuelewa vizuri sana.
So Utahitaji kuwa advice kutokana na cash au na hela ambayo unayo.
Ndio.
Dume ambayo unahitaji utumie, tumia dume pure. Na dume la kutumia ni dume utatumia Duroc au tumia Pietrain. It's very important au madume ambayo unayazungumza. Kwa upande mtu ambaye kuzalisha nyama. Majike ambayo unatakiwa utumie, tumia majike chotara. Jike ambalo limechanganywa na damu, ndani ya damu yake kuna Landrace, kuna Large White. Jike bora. Ama jike ambayo yamechanganywa na Duroc, Large White, Landrace. Jike pia bora. Umeona sasa? Jike ambayo amechanganywa labda na Pietrain, Landrace, Large White. Jike bora. Kwa majike ya cross au ya chotara ndio yanatumika. Lakini kwa upande wa dume tutumia dume ambalo ni pure.
Ni pure.
Kwa sababu gani? Unatakiwa uenhance, unatakiwa uongeze vile ubora ambayo, excuse me, ambayo dume anao ataambukiza maradufu kwa mtoto ambaye atakayekuja kuzaliwa baada ya kukutana na chotara mama. Sababu katika soko la nyama tunaangalia uzito wa mnyama. Is that the key?
Kama nimekuelewa.
Yeah.
Kwamba ukinipa,
Yes. Ukinunua.
Ehe, nikinunua.
Yes, mimi nafanya biashara, sitoi, Nanuza.
Sawa. Nikinunua kutoka kwako.
Ndio.
Majike ambayo ni chotara.
Exactly.
Naenda kuyafuga kwa ajili ya nyama. Ili nipate nyama bora.
Yes.
Umeelewa? Lazima nichukue dume ambayo ni pure kwa ajili ya kunizalishia nyama ambayo ni bora.
Sawa Asante.
Nisichukue tena dume ambayo ni chotara.
Unaweza.
Naweza nikachukua, lakini kama nataka kujikita katika soko la nyama na lenye ubora, ni bora ninunue kwako dume ambalo ni pure, nije ni mix na jike ambalo ni chotara.
Asante.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kwa wale ambao hawana uwezo kutokana na nishasema madume au pure ni hela nyingi, tunatumia madume ya chotara. Madume gani ambayo chotara pia inabidi ni washauri pia.
Kwa sisi, kwa wale mtu ambaye uwezo wake wa kununua pure hana.
Yes, Hana.
Sawa.
Sababu ni 1,500,000, 1,000,000.
Huyo ninaongelea pure.
Huyo ni Pure. Umeelewa vizuri?
Hapa na miezi mingapi?
Akiwa na miezi 3 1,000,000. Akipanda juu miezi 4 5 1.5 hapo unaweza kucheza.
Sawa.
Umeelewa eh?
Sawa.
Ambaye dume anaweza akapanda akiwa na umri au miezi kuanzia 6 7.
Saba.
Tunashauri hapo angalau mbegu zimekuwa matured ili upate kile kitu bora.
Zimekuwa mature.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio cha msingi. Then kuna chotara madume kwa upande mwingine ambao unaweza ukapata.
Ndio.
Kwa hiyo unaandika dume ambaye ana vinasaba vya Duroc na vinasaba vya Pietrain. Yaani huyu ni chotara ambaye amechanganyika katika aina mbili ya mbegu. Mbegu ya kwanza ni Duroc na Pietrain. Kwa hiyo mnyama ndani mwake ana vinasaba vya 50% ya Duroc, 50% ya Pietrain. Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo ni uzao wa either tumechukua jike Duroc, tukachukua dume Pietrain, Akapandana.
Pietrain.
Mtoto anayetoka pale anaitwa Dupi.
Sawa.
Dupi inamaanisha ni Duroc na Pietrain.
Duroc na Pietrain.
Umeelewa hapo?
Nakuelewa.
50% 50.
50 50.
Au kachukua jike Pietrain, afu dume ni Duroc.
Pietrain. Duroc.
Hawa ni pure. Nimesha ni Pietrain jike ni pure, Duroc ni pure.
Ni pure.
Akampanda huyu jike.
Ndio.
Atazalisha dupi, ambaye ndio chotara, ambaye ana vinasaba 50 ya Duroc, 50 ya Pietrain.
Dupi. Chotara. Pietrain.
Umeelewa hiyo formula?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ukipata hilo dume ambayo ina asilimia 50 ya Duroc na Pietrain, pia is the best kuja kumintroduce na majike yako chotara.
Na majike yako chotara.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ana perform tena vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo tunaangalia issue ya nini? Cost, yani hela mtu ambaye anazo.
Sawa.
Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza soko ya kila mtu.
Na kumbalance kila mtu.
Wafugaji wote wapate kitu.
Wapate kitu.
Asiachwe mtu nyuma.
Sawa.
Kutokana na mfuko uwezo ambao anao. Umeelewa point eh?
Ndio.
Yes, kwa sababu Tanzania tunajua jinsi ya nani ilivyo.
Hali yetu ya uchumi.
Kwa hiyo katika dupi akiwa na miezi 3 anauzwa kwa 500,000.
Dupi sasa.
Dupi chotara ambaye hiyo ni Pietrain Duroc.
Pietrain na Na Duroc.
Sawa eh?
Sawa.
And then tukisema tunamchukua jike ambayo tunasema jike bora ni F1 au Kambarov. Kambarov yeye mchukue pure dume la Large White.
Large White.
Sawa eh?
Sawa.
Na jike la Landrace.
Landrace.
Wakakutana.
Ndio.
Atazaa jike ambaye ana asilimia 50 ya Large White, ana asilimia 50 ya Landrace.
Landrace.
Kwa miezi 3 anauzwa kwa 500,000. Hapo umenipata eh?
Nakupata.
Yes.
Sawa.
Hapo tunatengeneza premium meat, Quality meat.
Meat.
Kwa chotara ambayo unamtumia kama jike, hawe ametoka katika madume au majike pure.
Sawa. Majike Pure.
You get?
Nakuelewa.
Ili atufanye kile kinaitwa cross, yani backward. Yani tukisema heterosis au cross breeding ni endelevu.
Endelevu,
Tunaboresha zaidi, haturudi tena nyuma.
Nyuma.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa wale ambao tunao kule mitaani au tunawafuga katika kienyeji, kwa sababu wamekuwa crossed backward. Ndio maana tunaita nani, tunaita nini hawa wa kienyeji labda au sio bora zaidi.
Kienyeji, ndio.
Kwa sababu gani? Hiyo formula au hiyo science ilikosewa, kwa wakawa wanarudi backward, growth yao au ile potential yao ikawa ina reverse baada ya kwenda mbele.
Ina reverse badala ya kuendelea
Hiyo ndio secret, hiyo ndio siri.
Sawa.
Ndio maana nasema katika mambo ya ufugaji wa mbegu inabidi mtu ambaye amesoma, so darasani, unaweza kusoma kutokana na warsha, ukasoma kutokana na mikutano ya wafugaji, ukasoma kutokana na uwe na bana mkufuzi katika hilo eneo amekufundisha kwa vitendo na kwa nadharia ya kufundishana kama hivi, umeelewa eh?
Ndio.
Ukiwa na mentor pia anakusaidia ambaye anafanya hiyo biashara ambayo unaitamani. Kama ni ya nyama, unatafuta mtu ambaye anafanya nyama.
Fanya nyama.
Kama ni ya mbegu, unatafuta mtu ambaye anafanya mbegu. Kwa hiyo inakusaidia wewe, hauanzi chini au uanzi kwa Kuhangaika.
Kuhangaika. Unakuwa na mwongozo ambao umeshanyooka.
Maneno
Kama ambavyo mimi napata hapa mwongozo ambao umenyooka.
Thank you very much. Kwa maana hicho ndio msingi.
Sawa.
Kwa hii ni knowledge.
Nashukuru.
Yani nikirudi backward, sifa za Duroc na Pietrain, kwa nini wao watumike kama ndio madume bora, kupanda majike ili upate premium meat?
Bora.
Sababu hiyo ni standard ya dunia nzima, si ya Tanzania.
Hiyo ni standard ya dunia nzima.
Umeelewa vizuri? All the big commercial businesses.
Sawa.
Ukigoogle sasa hivi kwenye mtandao, Google utaangalia.
Sawa.
Utaona trait au tabia za Duroc na Pietrain zina stand out na madume mengine.
Madume mengine.
Sababu kazi yao, dume la Large White itatumika kuzalisha kambo au F1 au umeelewa?
Sawa.
You get? Kwa kila dume ana mahitaji yake. Yaani hatuchukui dume kutokana na ni dume anaonekana ni kubwa.
Ni kubwa.
Ah, matumizi yake ni nini?
Matumizi yake ni nini?
Huyu kazi yake ni kuzalisha majike.
Sawa.
Huyu kazi yake baada ya majike kuzalisha, huyu anakuja kupanda majike ili nitengeneze meat ambayo iko ni competitive katika soko ambalo mimi nalipeleka. Kwa pia tunarudi katika, tuna reverse. Tuanze katika soko. Je, wewe unaniambia unauza nyama, soko lako linahitaji nyama aina gani? Ili ikupe mwanga mzuri. Niende kwa huyu wa milioni 1, niende huyu wa 500,000.
Tano.
Au niende wa 400,000, 300,000. Wewe inategemea na soko lako wewe. Inakupa wewe mwanga ujue aina gani ya wanyama unahitaji uwe nao. Kwa mtu tumwambia kukuuliza kama sasa hivi, kaka, hivi lengo lako ni nini la kufuga? Ukiniambia ni kuuza nyama, bado hujajua biashara ya nguruwe. Utarudi tena backward. Sababu huna elimu ya kutosha. Ndio maana tumeandaa sisi kama Mulap Farm tarehe 11 mwezi wa 5 2024. Tafadhali chonde chonde jamani. Kuna mengi tumeandaa. Kuna vitu vya siri vya nyeti tumeviandaa zaidi ya hivi. Biashara ya nguruwe ni kubwa sana.
Hivi mnafahamu mpaka sasa hivi jamani kuna uhitaji wa nguruwe mkubwa sana. Huyu brother amesafiri kutoka Tanga. Ameona huko kuna uhitaji. Hata sijui mkoa ambao upo kuna uhitaji gani na umechukua hatua gani uvuke katika sehemu ulipo.
Very true.
Sio?
Nakuelewa sana.
Ehe, niambie.
Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo manake ninaweza nikafuga kwa kutumia au majike ya chotara na madume ya chotara kulingatia vigezo ambavyo wewe umenipa. Kama dume la chotara itakuwa ni dupi, umeelewa? Au la kambola. Nikapata ambayo ni Kambora ambayo ni large white plus Andres.
Kambora.
Wakitoka hapo. Mtoto atakayezaliwa hapo, hata kama nikija kumix na majike yangu ya chotara ya huku, pia ninaweza kupata nyama ambayo ni bora na ni nzuri kwenye biashara yangu. Sio kama au kama nimekuelewa vibaya.
Rudia tena.
Kwa mimi ambaye ni kwa mfanyabiashara au kwa mfugaji ambaye ndo anaanza, uwezo wake yeye sio wa kuweza kununua pure.
Sawa.
Anataka ana uwezo wa kununua hawa ambao ni chotara.
Ndio.
Tukizingatia vigezo vya madume ambao sio pure nao ni ambao tume cross kama Kambolaf na dupe ambao ni Duroc na Petrian.
Okay.
Umeelewa? Tukipata hiyo chotara ya dume ambayo kutoka kwa ambayo ni dupi na Kambolaf.
Kambolaf ni jike sasa.
Ni jike.
Yes.
Kambora sasa tuseme manake.
Sawa sawa.
Mtoto ambaye ni kambora.
Sawa.
Tunaweza pia kwenye biashara, kwenye soko letu la nyama, wakija kukutana na majike ambao ni hawa ni chotara, pia kwenye soko la nyama naweza pia tukafanya vizuri.
Exactly. So kwa upande mkubwa wa Tanzania, Kwa sisi kama kwa watu wa pwani, pwani yote Dar es Salaam, ni kitu ambacho kimekuwa tested, kuchanganya dupi na F1 au Kambalo.
ndio. sawa, Ndio.
Au kuchanganya dupi kuchukua na chotara.
Chotara.
Jike chotara.
Sawa.
Iko proven. Matokeo ni mazuri, wanakuwa kwa spidi.
Nyama Na pia hata kilo zake
ya kutosha, sawa eh? kilo za kutosha. Sababu oh yes, thank you for biashara ya nyama ni kilo.
Ni kilo.
Sawa. Hiyo mtu tusisahau. Yaani ukitaka kujichelewesha ujitie kama uelewi. Kibiashara ya nyama au biashara ya nguruwe ni nyama.
Ni nyama.
Kwa uzito wa nyama ambao unaopeleka sokoni ndio hela inaokupa. Kama mzigo ni mdogo unapata hela ndogo. Ambapo unapata hela ndogo itaku frustrate, itakuvunja moyo.
Ni kweli.
Kwa mwisho wa siku tunaona nimeinvest hela nyingi, alafu nachokipata ni kidogo.
Ni kidogo.
Kwa hiyo kinachofanya nini mwisho wa siku? Unaachana hiyo mradi. Bwana, mradi haulipi. Kumbuka, ili mradi ukulipe lazima uwe una mpango wa kukua. Kwenye hela nyingi ni pale ambapo umekuwa na wanyama wengi unapeleka sokoni.
Sawa.
Ndio kwenye hela.
Sawa. Ni kweli.
Kwa nguruwe jamani, sio kuwa na nguruwe watano ndio sema utapata hela. Ah, huo ni mwanzo. Hiyo ni mwanzo. Sema tunaanza kidogo, lakini tunatazamia au tunanuia kukua. That was very important. Nimeona watu wengi sana nawafundisha afu wanaishia kuwa wadogo.
ndio
Jamani, ukinunua majike wako, kumbuka huo ni mtaji endelevu. Lazima uwaze au lazima uplan, upange, ukue, uwe mfugaji mkubwa.
Kwa maana yake nianze kidogo lakini siishie kuwa mdogo.
Exactly.
Nifanye malengo ya kuwa mkubwa.
The more unakuwa na wanyama wengi, ndio zaidi unaongeza kipato chako.
ndio Chako.
Sababu wewe una count, ukitoa cost yako ya mradi ulioendesha, faida unayopata kwa wanyama watano ni tofauti kutoa wanyama 20 au 15.
ndio ndio Sawa.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa. Nimekuelewa.
That's where the money is.
Yeah.
Yaani the game, sijui nisemaje.
Nimekuelewa.
Game iko hapo.
Sawa sawa.
Jamani, msikose shamba darasa. Kuna mengi ambayo sasa tunaongea sababu niko hewani.
Ndio.
Na elimu inalipiwa. Hakuna elimu ya bure. Sisi Mulap Farm lazima ulipie elimu, unapata elimu.
Kabisa.
Niambie.
Sawa.
Hapo tuko vizuri.
Hapo tuko vizuri sana.
Hapo tuko unajua jinsi gani ya kuanza na wanyama.
Nyama ya.
Unajua exactly na dume hili, jike hili. Kutokana na uwezo wako.
Mpaka hapa nimeshajua ili ni nini nachokitaka naweza nikakipata kwa saizi. Yaani kwa maana kama sina hela ya pure, nina hela ya hawa ambayo ni hybrid pia naweza nikapata provided nikachukua dume ambayo la chotara zuri Nikamix na jike ambalo zuri lenye sifa zile ambazo umeniambia, napata matokeo ambayo ni mazuri.
Hapo tuko vizuri.
Hapo tuko vizuri.
Yeah, sasa kipindi kisende sana, naona watu nitawachosha ili sisi tutaendelea na maongezi mengine. Niwage kwanza watazamaji wenzetu.
Haina shida.
Jamani, tunashukuru sana. Natumaini kuna kitu kidogo umekipata. Karibuni Shamba Darasa. Tarehe 11 mwezi wa 5 shambani bila kukosa. Njoeni kwa wingi. Kuna vitu vingi tumeviandaa. Shamba lipo Kibaha, mkoa wa Pwani. Kuna vitu vingi, niamini mimi, kuna vitu vingi sana, kuna fursa nyingi sana sisi tunazo. Kama Mulap Farm tuko mbali sana. Niamini mimi, tuko mbali sana na tunataka tukutane na watu wa maana, watu ambao wako serious, tuongee vitu ambavyo viko serious, tutengeneze hela. Na kumbukeni, mtu mmoja hawezi kumeet soko. Watu wawili watatu hawawezi kumeet soko. Ili sisi sauti yetu isikike na tuwe na nguvu, lazima watu wafugaji wengi tukutane, tunyanyuane. Tunaponyanyuana tunakuwa na nguvu.
Kweli kabisa.
Sauti yetu inasikika.
Ni kweli.
Tunakuwa na kishindo.
Ni kweli.
Tunakuwa ni watu tunaonekana sio tena wafugaji wa kawaida. Na sisi kama Mulap Farm jamani, tunatoa elimu kwa bure. 50,000 ya kuja kusikia tunachofundisha ni hela ndogo sana jamani. Kwa hiyo msiwaze kuhusu hela. Waza malengo yako ni yapi, unataka ufike wapi. Kama ni mpya katika channel yetu, tunaomba usubscribe, like hii channel na channel yetu. Tunashukuru sana kwa wale ambao wameweza kutufuatilia mpaka sasa hivi. Tunapenda sana sisi kama Mulap Farm. Sijui unaweza ukawaaga Boni.
Na mimi pia napenda kusema jamani, mimi mwenyewe tu nimekuja hapa dakika hizi 20 lakini nimepata majibu ambayo nilikuwa sidhani ningeyapata hata ningeenda kusoma mimi mwenyewe. Hapa kuna madini, huu ni mgodi.
Na umetokea Tanga.
Na matokeo nimetokea Tanga.
Umesafiri usiku.
Nimesafiri usiku sijalala.
Ya, jamani.
Elimu iko bure lakini kuipata sio bure, lazima ugharamike.
Yes.
Kitu kizuri kinagharamikiwa. Karibuni sana.
Karibuni
Na mimi pia nitakuwepo tarehe 11 tutapata kuunganisha.
Utakuwa tena?
Lazima siwezi kukosa. Madini kama haya ndayapata wapi?
Mimi napenda tu kama.
Kabisa.
So jamani, Tusukume ili gurudumu kwa wote.
Tunakushukuru sana.
Tukiwa wengi, nakwambieni ukweli. Tukiwa wengi tunakuwa na nguvu, tunakuwa na usemi katika soko.
Kilimo kina hela.
Tukiwa pamoja tumeungana, tunakuwa na nguvu katika soko. Niamini mimi, mimi naelewa soko, nimepambana na soko.
Kweli.
Kutokuwa na nguvu ndio kinachotukwamisha sisi kutokuwa na usemi.
Kweli.
Sababu wote hatuna hela. Lakini tukiwa wengi tuna hela, ni rahisi tukafungua chochote tunataka kukifungua cha kwetu sisi. Kwani kinashindikana nini sisi kuwa na machinjio yetu wenyewe? Hakishindikani kitu. Ni maamuzi. Kwa hiyo nawashauri au nawashawishi jamani, karibuni sana tarehe 11 mwezi wa 5 2024, itakuwa ni Jumamosi. Bila kukosa. Tutaanza saa 3 asubuhi. Siku nzima tuko shambani, tunameng'enyana, tunaongea vitu vya siri, vitu vya maana, mahesabu ya kufanya, tunafanya mahesabu, tunaongea vitu vingi sana ambavyo hatuweza kuviongea kwenye kamera. Sababu lazima mtu avigharamie, na mtu ambaye yuko serious anaweza kupewa taarifa. Taarifa za hela hazigawiwi kama njugu, hazigawiwi kama mchele tu mnarushia watu.
Lazima ulipie gharama.
Hakuna kitu kama hicho. Watoto ambao wamefanikiwa, wamepambana, wamesoma vitabu, wamefanya research, wameenda katika kongamano, wamesafiri nje ya nchi, yani wamefanya vitu vingi sana kupata taarifa, kupata taarifa na kujenga network. Kujenga network ni muhimu sana. Tanzania wengi tuko nyuma. Tumekaa sana katika mabanda yetu mikoani, yani ufungui wigo, ufungui, upanui akili. Katika simu yako lazima uwe na watu wa maana. So jamani, njoeni tujiunge. Tukutane na wafugaji wengi, tunabadilishana mawasiliano, tunabadilishana contact, tunashawishiana, tunatiana hamasa. So tunashukuru jamani, muwe na wakati mzuri. Bye bye na asanteni sana. Bye bye jamani.